Taswira ambayo tunapata ni kubwa zaidi kuwa tukisema wenzetu wamesajili vijeba na sio timu ambayo ndani ya msimu huu tulizungumza. Hiyo ndio tafsiri la haraka. Tafsiri ambayo tunapata kichwani, tuliwaambia wenzetu wawekeze katika wachezaji, wawekeze uwanjani na sio propaganda, ndio unatopata ndani ya msimu huu. Kwa sababu ndani ya msimu huu kuna vitu viwili nataka uelewe. Jambo la kwanza, Simba haijaanzishwa ndani ya msimu huu. Simba imeanzishwa 36, 1936. Lakini Simba imepita viongozi wengi ndani ya utawala wao. Ukiangalia ndani ya msimu huu, nyie wote mnaaminishwa msimu huu tajiri amekuja, tajiri ndo amesajili wachezaji ndani ya msimu huu. Mwaka jana aliaminishwa kwa timu ya Simba aliyosajili ni Mangungu. Hapa tunaangalia taswira tunapata kati ya Mangungu na Mo Dewji, ni nani kiongozi bora? Mwaka jana chini ya Mangungu Simba ana vikombe viwili. Ana ngao ya jamii, ana kombe la Muungano. Tajiri amekuja ndo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, Simba ameondoka mikono mitupu. Mnapata kuwa Mangungu ni bora kuliko nani? Kuliko Mo. Si unapata hiyo picha? Yaani msimu huu tajiri amekuja, amesema amesajili yeye, amewekeza yeye, analipa yeye. Simba imeondoka mikono mitupu, hana chochote. Mwaka jana ambao wanasema Mangungu amesajili, Mangungu ana ngao ya jamii, alimfunga Yanga, ana Muungano. Nani kiongozi bora? Swali jepesi mwandishi nauliza nyie. Huyu kiongozi mwaka jana Mangungu ndo alikuwa anaongoza klabu ya Simba na akasema wachezaji ameleta Mangungu. Ana ngao ya jamii, ana kombe la Muungano. Mo Dewji amekuja ndani ya Simba mwekezaji, amesema timu tajiri amekuja, timu yeye ndo kila kitu na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba. Mo msimu huu ameondoka bila kikombe. Kati ya Mo na Mangungu nani bora?
Wao wanachokisema kwamba
So wao wewe tu hapa nakuuliza wewe. Yaani mimi naongea na wewe, siongee na wale. Nakuuliza wewe, mtu mwenye vikombe viwili na huyu ambaye ana kikombe nani bora?
mwenye kikombe
Kwa tunakubaliana Mangungu ni bora kuliko Mo Dewji, si ndio?
Mangungu
Narudia tena mwandishi, mbona unapata kigumizi?
ndio
Mbona swali jepesi? Mwaka jana mwenyekiti wa Simba na Simba alilalamika, hawa Mangungu ndo ameleta wachezaji, ana vikombe viwili. Mwaka huu Mo ndo amekuja, ni tajiri, amesema amewekeza, ameleta wachezaji. Mo hana kikombe chochote, Mangungu ana vikombe viwili. Nimekuuliza kati ya Mangungu mwenye vikombe viwili na Mo hana kikombe, nani bora? So wao wewe, mbona vitu nakuuliza wewe.
Wao wanasema kwa sababu wameleta akina Mpanzu.
Sisi ni waandishi, tunawakilisha jamii.
Sikiza, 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 sikiza. Nyinyi ni waandishi. Haya ni maswali ambayo hata mtoto darasa la kwanza, darasa la pili anajibu. Ni maswali ambayo za vitu vinaonekana vya namba. Nimekuambia mwenye vikombe viwili na kimoja ni nani bora, ambaye ana kikombe nani bora?
Basi bora atakuwa ni huyu huyu ambao wewe unamdhania.
So mimi namzania waandishi, ndio pale mkauliza swali sasa bana, nadhania Yanga mwaka huu anakuwa na mafanikio, sio kweli. Sana vikombe vinne, hayo sio mafanikio nadhania. Dhania maana yake ni hisia. Hapa tuzungumzi hisia, tunazungumza reality, ukweli.
Kama ni hivyo mwalimu, kwa nini mashabiki wameibuka wanataka mwenyekiti aondoke?
Sikiliza, sikiliza, ndio maana nakwambia sasa si mambumbumbu. Yaani Laga alivyoita mambumbumbu alikosea.
Mashabiki wa Simba.
Wote mambumbumbu. Mwenyekiti mamu kati ya Mo na Mangungu anaenda na Mangungu mwenye vikombe. Mambumbumbu ndo wao wanakuambia wanataka nani? Mangungu aondoke. Mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ni nani kati ya Mangungu na Mo? Swali jepesi.
Nani?
Mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi, kwa sababu Mangungu anaingia ndani kwa bodi ya kurugenzi. Mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ambaye ni bosi kati ya Mangungu na Mo nani bosi?
Mo.
Kwa nini mseme Mo unasema Mangungu?
Sasa kwa wewe kama
Au sikiliza, kwa nini useme Mo ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ambao Mangungu kwa chini yake? Kwa nini mlamu Mangungu na usilamu Mo ambao ni tajiri?
sasa hizo sababu kubwa nazo mashabiki wa Simba ambao wanataka aondoke.
Sio sababu kubwa. Nyie waandishi, mwisho wa siku mtapewa hizi maiki zenu. Mmekuja duniani kusimamia haki.
Ndio.
Hata Mungu atakuuliza, nimekwambia wewe mwandishi wa habari, ukaseme ukweli na dhali uonekane. Wewe ukaja duniani ukapotesha, maana yake unaenda kwenye moto. Hatuzungumzi wewe, tunazungumza ni wewe kwa niaba ya wale.
Lakini mashabiki wanakutazama wanakuona kama unatumia nguvu kubwa kumtetea mwenyekiti wakati wao wanataka aondoke.
Sasa usema mimi nguvu kubwa, nimekwambia hivi, kati ya mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi, sikia sasa, swali jepesi.
Mwalimu, unamtetea Mangungu.
Hii ni swali jepesi. Nimekwambia Mangungu anaenda katika bodi ya kurugenzi, uongo kweli ya Simba?
Anaenda ndio.
Si ndio? Kati ya Mangungu na Mo nani mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi?
Mo ndio mwenyekiti.
Kwa nini usidini na mkubwa na dini na mdogo? Kwa sababu gani?
Kwa sababu Mangungu ndo anawakilisha mashabiki.
Umejibu swali zuri sana.
Huyu Mangungu anawakilisha nani?
Mashabiki.
Shabiki ambao ndo wanachama.
Sikiza basi, sikiliza. Kama angekuwa na nguvu hiyo ya kuwakilisha mashabiki, maana yake kwenye bodi ya wakurugenzi Mangungu anatakiwa awe mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Kipindi naanza msimu nikwambia hakuna duniani mfumo yoyote mwenyekiti wa wanachama akawa ni mjumbe katika bodi ya wakurugenzi zaidi ya Simba tu. Niambie mfumo wapi duniani ambao wanachama wamemchagua mwenyekiti wakaenda katika bodi ya wakurugenzi, wanaisa kando mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa mwanachama kama mjumbe. Umeona wapi duniani? Kwenye klabu yao. Na hiyo klabu yao kwa sababu mfumo wao ni ilipaswa Mangungu au ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba, Mo aingie kwenye kikao kama mjumbe. Ndio ni mifumo duniani kote. Kwa wamepindisha hivi. Umeelewa? Sisi Yanga hapo ni katiba yetu. Huu mfumo wetu sisi hapa. Ukisoma mfumo wetu, mwenyekiti ambao rais atachaguliwa wa Yanga kuna wanachama. Itapoundwa bodi ya wakurugenzi, yeye ndo anakuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Real Madrid wanafanya hivyo, Arsenal wanafanya hivyo, Manchester United wanafanya hivyo. Kwa nini pale kwao? Kwa sababu ni timu ya familia, ni timu ya ukoo. Kama jana mmeona pale ni ukoo mzima wako jukwani.
Ukoo
Utajua mwenyewe, baba mdogo yuko pale, baba mdogo yuko pale, baba yuko pale.
wakina Mangungu.
Mangungu anaonekana ana thamani. Wewe mtuambie ni mdhamini gani ambaye amedhamini klabu zaidi ya ukoo wao? Ni timu ya familia, timu ya ukoo. Wewe niambie katika yale miaka yao yote ni mdhamini gani tofauti ambaye amekuja ndani ya klabu yao zaidi ya familia yao? Tukisema ile timu ya familia ya Tanzania tuelewe, hata kuanzishwa kwao ni kwa ajili ya familia, kikoo cha watu wachache, sio timu ya umma. Timu ya umma, wenye umma wanakuwa ni nguvu, unaelewa? Hiyo timu ya ukoo, anatoka baba mdogo, anakuja yeye, anakuja kijana, wote ndio wanakuwa na dhamini. Umeona una mdhamini mwingine pale?
Ila sasa mwalimu, kiacha
Sasa tukiachana hayo, tuzungumze kuhusu football sasa.
ndio.
Ya, tuzungumzie football sasa. Kucheza mchezo wa fainali. Kwanza mwalimu, tunataka wewe binafsi unauzungumziaje huo mchezo?
Kwanza mechi itakuwa ni ngumu, na hii lazima tukiri wazi. Singida ni miongoni mwa timu chache walistahili kuwa nafasi ya pili, nafasi ya tatu ligi kuu Tanzania bara, ukiachana na changamoto ambazo za marefari. Wanachezaji bora wakina Othabata Abada, ukizungumza wakina Soa, ukizungumza wakina Adebayo, umeelewa? Wanachezaji bora kani miongoni mwa timu wachezaji bora ni Singida Black Star. Singida Black Star wana kocha bora. Singida Black Star wamekamilika kila kitu. Singida Black Star ndio timu pekee imetupa ushindani ndani ya msimu huu. Tukafunga goli 1 bila kwa Zanzibar kama unakumbuka la Pacome. Tukaja pale KMC tukafunga goli 2-1. Hatukuwafunga kwa sababu yani tukafunga 2-1 kwa njia rahisi, kwa njia ngumu. Kwa mechi ya 29 ni mechi ngumu na muhimu. Umuhimu wake ni upi? Umuhimu wake ni moja, kwa msimu huu Yanga inakuwa ni timu ya karne. Karne ya 21. Hakuna timu yoyote duniani ambayo ilichukua vikombe vitano. Duniani hakuna. Kuna karne ya 21 timu kuchukua vikombe. Yanga msimu huu unavyozungumza na vikombe vinne. Duniani sasa hivi tuko wawili. Mimi na PSG tuna vikombe vinne. Tukichukua vikombe vya tano, maana yake Yanga inakuwa ni klabu ya karne duniani. Vilabu vyote vichukue, timu bora ya dunia inakuwa ni Yanga Sports Club kwa sababu na vikombe hivi vitano. Je, historia hiyo tutaweza kuiandika mbele ya Singida Black Star? Ndio hapo tunaambia wanachama, mashabiki na matawi, hii ni mechi ngumu na mechi muhimu kuliko mechi yoyote. Fikra na mawazo yako kwa ajili ya kupambania klabu ya siku ya tarehe 29. Tushinde hiyo mechi, tutengeneze heshima. Lakini kuna uwanja ambao sisi wasisi wa ule uwanja. Unapozungumza Yanga Sports Club, unazungumza Mzee Karume kutoka Zanzibar, unazungumza na huko bara ambao tunazungumza ni Mwalimu Nyerere. Mwenyekiti namba 1 manake ni Mwalimu Nyerere. Mwenyekiti namba 2 ni Karume. Karume ambao ndio ametengeneza Zanzibar na kile kiwanja cha New Amani. Kwa manake Zanzibar zinakuwa kama nyumba. Watu wa Zanzibar wanapaswa, watu wa Zanzibar wanatakiwa waipe heshima Yanga hiyo mechi ya tarehe 29 kwa kushinda.
Sasa watu wanasema mnacheza na tawi lenu bwana.
Sasa ukisema jambo moja, ndio nikasema hivi, unataka ufahamu. Fatma Dewji unamjua?
Namjua.
Yupo katika bodi ya wakurugenzi ya Singida Black Star.
Dada yake na model.
Dadake
Na Modeo.
Festo Sanga unamjua? Ni mbunge wa Makete. Ni mshabiki wa klabu ya Simba, yuko katika bodi ya kurugenzi ya Singida Black Star.
Yes, Singida.
Uwanja wa Airtel Star. Mmoja amechangia shilingi ngapi? Sikiliza, nyie msijiondoe akili. Ile Singida ile hata kuanzishwa kwake mdhamini wa kwanza kwa Fadhili nani kama somo. Baada ya kuacha Mbagala Market. Au mshasahau nyie watu? Ukisema tawi letu ambao wao wote bodi ya kurugenzi wote wanatoka Simba, unasema tawi letu hilo. Yaani wewe kwa akili zako timamu. Hao nimekuambia wajumbe wa bodi ya kurugenzi wa Singida Black Star ni wana vinasaba na klabu ya Simba, ndio wanaongoza ile klabu ya Black Star, Singida Black Star. Unasema sisi tawi letu kivipi?
Wanasema kutokana na mwenendo, matokeo ambayo mnayapata nyinyi mkiwa na wale.
Sio mwenendo brother, kama kusema mwenendo basi Simba tawi letu.
Kama ni hivyo sasa, kwa nini hiyo dhana ya kwamba Singida Black Star na Yanga inakuwa ni mechi ya kifamilia? Watu wanasema wanacheza mtu na mjomba wake wala.
Sasa hiyo hoja ambayo nimekuambia wewe unatakiwa utengenezee hiyo hoja. Hiyo ionekane timu ya kifamilia. Nimekuambia katika board committee ya Singida Black Star, hawa watu ndio wajumbe kule, ndio wanafanya maamuzi. Nimekuambia ni timu gani, umesema Simba. Leo hii unasema ni familia sisi Yanga. Wewe unaonesha familia ya Yanga na Singida huko wapi?
Sasa kwa nini hii dhana imekuwa inaibuka?
Sio zana, ni watu na mambumbumbu tu. Yaani ni lage shamaliza. Mambumbumbu tu ndio wanaweza kuamini huo ujinga wako. Wenyekiti mamu lazima uje na logic. Useme sehemu fulani unaonekana kitu fulani. Wewe unakosea. Hey, sasa wewe una logic, unasema ni zana. Mimi siwezi kudhania.
Hiyo sasa mwalimu, nataka tuweke hivi. Unajua watu nini wanazungumza? Unajua kuna mchezo mmoja mlicheza wa ligi. Kuna first 11 ya Singida lakini ilipanguliwa kwenye mchezo ule. Kuna wachezaji wengi walikaa benchi, ndio pale ikaja hiyo dhana ambayo inazungumzwa kwamba Singida itakuwa ni familia na Yanga Afrika.
Wewe ni kocha.
Mimi ni mwandishi.
Yaani kocha akiamua amesajiliwa wachezaji 30, akasema kulingana na mechi na mfumo wangu, anaanza mtu fulani mtu fulani. Unaweza kumpangia kocha? Yaani wewe unaingia mwandishi wa habari, unaingia majukumu ya kocha tena. Yaani wewe unampangia kocha. Basi wewe sasa uwe kocha afu wewe mwandishi. Sikiliza, hiyo dhania ni za kitoto. Wakiwa kamili Singida amepigwa goli 1-0. Wakiwa na watu wamepigwa goli 2-1. Yaani huo mfumo unaopataje kuaminisha watu? Ingekuwa wachezaji sio Singida Black Star ungesema hawa sio wachezaji wa Singida. Wachezaji wamesajiliwa wa kigeni, wamelipwa, wameenda uwanjani, wamepambana, fungwa goli 2-1. Ingekuwa mechi ya kwanza hajafungwa ungesema iko kigezo. Ni sio kweli. Kwa maana yake wachezaji wengine wasicheze, wacheze tu wao, wakiumia. Wao ni kocha, wanajua mfumo wa kocha. Msiingilie majukumu ambayo hata hayapo. Tumia kazi yako uandishi, dina uandishi wako tu. Mambo ya ukocha mwachie kocha na anapanga na kosi chake.
Mwalimu,
Mwalimu, mnarejea tena katika michuano ya kimataifa mara baada ya kutawazwa na kutangazwa sasa kuwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu. Msimu huu ulikuwa sio mzuri kwenu, pengine malengo yalikuwa makubwa kulingana na kile ambacho kimepatikana. Hatua ya robo finali sio ambacho mlikuwa mnatamani. Tutegemee nini sasa kuelekea msimu ujao ndani ya michuano ya kimataifa? Je, ile ndoto ya kufika hatua ya fainali na hata kuchukua ubingwa na kwenda michuano ya kombe la vilabu bora duniani ipo?
Kwanza muuliza swali zuri sana. Mzungumza kimataifa. Jana kwa timu ya shirikisho na klabu bingwa barani Afrika. Uliona hujaona?
Unaona?
Umeona tofauti ya klabu bingwa na shirikisho? Au hujaona?
Yaani utofauti upi? Mimi nimeona ushindani ule ule.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Jana tumecheza, Yanga alikuwa ni klabu bingwa barani Afrika, Simba alikuwa na shirikisho. Jana maana yake timu ya klabu bingwa na timu ya shirikisho. Umeona tofauti hujaona? Nimekuuliza swali.
Utofauti unadhihirishwa na matokeo ama ubora wa timu?
Kwa tofauti unapimaje wewe?
Ubora wa timu.
Sasa ubora wa timu maana yake unapimaje? Ubora wa timu unapima kwa matokeo. Nimekuambia Yanga ilikuwa kuna kabingwa, Simba ilikuwa kuna shirikisho. Jana amecheza shirikisho na kabingwa, umeona hujaona?
Kwa hiyo ukubwa na udogo umejulikana sasa.
Ndio ubora kwa kabingwa tofauti na shirikisho.
Okay.
Si unanielewa? Hoja yako kisema matumaini kwa maana yake nini? Mwaka huu kama Yanga kuna kabingwa walifika hatua hiyo katika group stage, na msemaji wao akafika mbali akasema timu ambayo ipo katika group stage kabingwa barani Afrika ni sawa sawa na Champions katika kombe la shirikisho. Tumeona tofauti yake ya jana ya kabingwa na shirikisho. Msimu tunaenda kabingwa. Maana yake kama mwaka huu kuna sehemu ambayo tumepelea, maana yake tutaongezea majembe kwa ajili ya kabingwa. Yeye ambaye ametoka shirikisho, yeye ataweza kutoboa kuna kabingwa? Sisi tushatoboa.
Ndio tafsiri ya haraka yako kuuliza swali. Wao kuna shirikisho umekutana na timu ya kabingwa imekupiga bao 2-0. Mwaka huu unaenda kuna kabingwa, mwenzako una kabingwa unakosikia pia 2-0. Alipata changamoto hii. Wewe hauna wachezaji. Je, mwaka huu utajiandaje kwa ajili ya kabingwa? Hilo ndio swali la kuwauliza.
Ndio maana ameingia sokoni
Sikiliza. Sokoni, sikiliza brother. No, samahani dadangu. Sokoni pako hivi. Sokoni hawezi kaingia kwa sababu wachezaji hauna fedha.
kwamba hawana hela ya kusajili.
Hawana fedha. Wangekuwa na fedha msimu huu ambao wameaminisha Mo amekuja ndani ya Simba. Niliwaambia wangetafuta African class players wangewasajili. Ndio ameenda kuokota kule Zambia, ameenda kuokota si kule Kongo.
Amechukua MVP wa Ivory Coast Jean Charles Ahoua.
Sikiliza, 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 sikiliza. Umesema amechukua MVP. Taja wengine ambao amechukua.
Pengine kina Leonel Ateba pengine ambao
Sikiliza.
Elie Mpanzu,
Elie Mpanzu Kisawa alikuwa kule anakimbiza ameenda hadi Ulaya.
na uliambiwa huwezi kubeba ubingwa mpaka umkabe Mpanzu.
Umeuliza swali zuri sana. Wachezaji ambao wamesajili 99% msimu huu ni wachezaji ambao viwango vyao ni vidogo kwa ajili ya kupambana ndani ya msimu. Kwa sababu mimi naamini Ligi Kuu Tanzania Bara, mashindano ya ndani ya nchi ni magumu kuliko shirikisho au mashindano yoyote. Na hili nilizungumza mapema. Kwa wachezaji wale ambao wamesajili au kwa wasajili kwa ajili ya ligi ya ndani, kwa ajili ya shirikisho.
Kumbe
Ndio kina Ateba uwezo wao na shirikisho. Wakija kuna ligi ya ndani ambao kama klabu ya Yanga wasajili wachezaji kwa ajili ya kabingwa, ndio umeona tofauti yake.
ndio maana walisema project yao ni kujenga timu, ubingwa ukija ni ziada.
Ndio maana kwa kusema kujenga timu, ndio nilikuwa namuomba mwandishi. Kama kujenga timu, Simba imeanzishwa 1936. Kila mwaka wanakosa ubingwa, wanasema wanatengeneza timu. Iko ni kichaka ambacho akistahili kuja kujifunika. Kama kujenga timu, nilikuwa namwambia hapa mdogo wangu, kama kujenga timu, mwaka jana Mangungu atuaminisha anajenga timu kwa Simba. Mangungu akachukua vikombe hivi, Ngao ya Jamii pamoja na Muungano.
Really? Na muungano
Mwaka huu Simba atatengeneza timu, hana kikombe chochote. Je, project ya mwaka jana au project ya mwaka ipi bora kwa kweli?
ile iliyochukua vikombe
Kwa maana yake project hiyo inatakiwa fanyaje waendelee? Kwa nini project yote akaiondoa kaanza upya ambao msimu amekosa vikombe? Sikiliza. Hao umemtaja MVP. MVP huyo umesema wa Ivory Coast huyo.
Jean Charles Ahoua,
Sikiliza mdogo wangu, inawezekana ufahamu. Yule hana tofauti na ndugu yako anaitwa Saido.
Tiba zote
Yes. Saido mwaka juzi, si ndio? Walikuwa wanashindana na Fiston.
Mayele.
Ana penalty karibia siku 15. Ana goli 3 za kawaida na goli 18. Kwa ukisema leo Saido na ndugu yako huyu Nanu Charles Ahoua ni baba mmoja mama mmoja. Huyu yule ambaye kipindi kile ananyoa kipara, huyu anapaka super black. Huyu ana goli 10 na ngapi? Ana goli karibia 16, 14 za penalty, 2 za kawaida. Tofauti yake na Saido.
Kwa hiyo maana hapaswi pengine kupewa tena hii tuzo ya MVP wa sasa hivi ambaye wanasema pengine ndio inastahili nayo kutokana na mchango wake mkubwa kwenye ligi msimu huu.
Kwanza, jambo la kwanza, MVP kwanza duniani hawatoi kwa mtu kwanza ambaye kwa kufunga magoli ya penalty, haipo duniani.
Mchango wake.
Msikiza, mchango wako uko hivi. Kama mchango wako ni mkubwa zaidi, tutakupima wewe katika mechi ambazo umecheza umechukua tuzo ngapi. Tunazungumza leo Charles Ahoua ana tuzo 6.
Ndio.
Pacome mwenye mechi chache ana tuzo 8. Nani bora? Tafsiri ndani ya dakika 90, kwa maana yake Pacome anaibeba klabu ya Yanga. Hiyo inahitaji kwenda shule. Nimekuambia amechukua tuzo nyingi kuliko huyo ambao unasema wewe. Kachangia Yanga magoli 21. Kacheza mechi chache kuliko huyo. Sasa yani mtu ambaye amechangia ubingwa, amefunga magoli mengi, ana mchango wa magoli mengi kwa mechi chache ukichukua percentage, lakini vile vile ameonyesha ukubwa wake ndani ya mechi kubwa. Charles Ahoua anaonekana katika mechi za Mashujaa tena kwenye magoli za penalty. Huyu Pacome anaonekana mechi ya Azam. Azam anafungwa nyumbani kwao. Kazi ya Pacome Zouzoua Zidane wa Afrika mwenye bongo mguuni. Leo Singida unazungumza.
Ana ubongo wapi?
Yes, mguuni. Ndio peke yake binadamu mwenye bongo mguuni. Leo hii unaona wewe Singida Black Star wanapigwa nyuamani, ni Pacome anafunga goli. Simba anafungwa bao 2. Goli la kwanza anatengeneza Pacome, goli la pili anatengeneza yeye. Huyo mchezaji wa kawaida. Yaani wewe unampima mchezaji kuna mechi za Nondo Cup. Mpime una mechi kubwa. Pacome, sikiliza usiondoke kwanza. Pacome unawezekana umjui Pacome.
Tunakutana Zanzibar.
So Zanzibar. Pacome hapa alikuja National hapa.
Al Ahly.
National unajua? Kwa ulize mchezaji gani ambao amesababisha mpaka leo National anataka kukutana na Yanga. Pacome katikati ya uwanja anachukua kijiji. Alianza kuchukua katikati, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, anapiga goli nyuzi 90, anaenda golini anachukua mali, twende tukaanze kati. Katika wachezaji milioni 1 ambao Ivory Coast wanao duniani, Katika Afrika ameitwa Pacome peke national team. Wewe uogopi? Kocha za huwa hayupo. Wameenda naye mpaka ule kombe la dunia, ametoka Qatar wameenda Ufaransa. Au ushasahau? Yaani Pacome anafanyisha takataka zako wewe. Pacome anaamua jambo lake. Sasa hii jambo langu naamua mimi Pacome mimi. Kuna mtu anaweza kumzuia? Ndio maana jana ule utoto ule wa jana ule. Huyu ndimo naye yuko. Ule utoto wa kumfananisha eti Pacome na Mpanzu. Pacome unamjua unamsikia wewe? Pacome. Aamua fanya shughuli zake Pacome. Unafananisha takataka zako zile. Mjadala umekufa kifo cha mende.
Sawa, sawa mwalimu.
Sasa na Pacome nini wewe?
Maikena.